Habari gani mwanafamilia wa Together Online, ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, eti wanasema kwamba ujio wa Zari Diamond anautumia kibiashara zaidi.
Wanaambia Diamond ana akili sana. Kuna wale wataalamu kwambia Diamond mtu mmoja ambaye ni makini sana, kile kitu anachokifanya kwake ni biashara. Yaani mnaweza kumuona Diamond yupo na mtu fulani, mkaanza kusema kwamba Diamond amepata anamkomesha mtu fulani, kumbe anataka aingize vitu mjini, aingize apige pesa. Kwa Diamond anatumia, wanadai wengine kwamba anatumia ujio wa Zari kuendelea kuweka vitu vyake viendelee kuwa active. Maana kuna baadhi ya vitu vinaonekana kama vile vimezima. Hasa kuja kwa Zari anataka viamshe tena. Unaona? Ndio maana mpaka sasa ukiangalia, ukiingia YouTube kule Zari ndo namba moja on trending. Sio ngoma ile. Wasafi wenyewe wale. Taarifa ya ujio wa Zari wako namba moja on trending. Wasafi sio mtu mwingine, ni Wasafi wenyewe. Ujio wa Zari kwa maana yake Zari uwepo wake ni hela kwa Mondi. Anafanya kibiashara zaidi.
Anafanya kibiashara zaidi. Kwa hiyo ndio maana akaanza kumpeleka mara mapepsi.
Anampeka mara Wasafi, mara Pepsi, si mara nini. Kwa sababu kwa nini kampeka Pepsi kufanya nini kule? Kwa nini singemwambia tu mimi ni ambassador wa Pepsi? Akajua ikaishia tu pale pale. Kwa nini kampeka hadi kule kwenye kiwanda?
Watu wataka wachimbe.
Manake yani kwa sababu Zari, yani ukiwa ambassador akiwa Diamond au akiwa Zari, bado bidhaa inauzika sana kwa sababu Zari ana watu ambao ni wengi sana. Yani maanake biashara inatangazwa. Kwa hiyo kumpeleka kule afu Zari akaonekana naye ameshikilia kiwanja cha Pepsi, tayari kasha promote biashara kwa sababu Zari na yeye ni moja wa watu ambao wana majina makubwa sana. Unaona ni kama vitu Diamond alivyo. Kwa hiyo anamtumia kibiashara zaidi.
Okay. Lakini hajaishika Pepsi.
Ya, si ipo na mtoto. Yaani maana yake yule mtoto kumbeba tu afu ameshikilia Pepsi. Ile mtoto kabebeshwa na mamake. Umeona? Kwa hiyo yani sio Zari abebe, kambeba mtoto ambaye kashika nini?
Pepsi.
Pepsi tayari. Kwa hiyo maana yake angekuwa amesimama Zari peke yake, alafu mtoto kakaa pembeni. Tunasema Zari hahusiki kwenye hizo mambo. Kambeba mtoto, kabeba Pepsi, kampromote kabisa. Kashaitangaza. Ndio hivyo ndugu yangu. Ndio maisha yalivyo.
Sasa hapa Kalima Stone amekuja kuandika kwamba ila Diamond muhuni sana. Ila Diamond muhuni sana. Alikuwa ameishiwa, kila akifanya kiki zinabuma. Kaona ajirudishe kwa Zari ili amtumie vizuri. Amejirudisha kwa Zari, ana siku moja tu kashampeleka Wasafi Media aiboost matangazo ya Pepsi. Yalikuwa yamelala, kampeleka mpaka kiwandani ili tu aongelewe. Na shogangu hapo bado tu hajastuka. Sasa kustuka nini?
Kwamba anatumia kibiashara. Nitashtuki anatumia kibiashara. Kwamba kawapeleka Wasafi kwa ili aiboost kidogo, kampeleka kwenye kiwanda cha Pepsi, matangazo ya Pepsi yakawa yamebuma. Kwa uwepo wa Zari ona ya boost na yenyewe yaendelee, watu waendelee kutumia kinywaji cha Pepsi.
Sasa anaweza akawa ya kweli kweli hayo?
Ndugu yangu, inawezekana. Inawezekana kwa sababu inawezekana ndugu yangu. Yaani duniani hapa kuna tekniki nyingi sana za maisha ndugu yangu. Kwa sababu tukaja kwa sababu Zari bana, kama akienda Wasafi, kitu chochote, hata akienda kufanyia interview sehemu yoyote, watakuwa wanaamini kwamba kuna kitu anataka kukiongea. Unaona, lazima watamfuatilia. Kwa kama akienda Wasafi kwamba na interview Wasafi pale, anaweza wakasikiza, je, Zari ataongea kuhusiana na mambo ya kuolewa, ataongea mambo ya ataenda lini, ataongea kuhusiana na yani lazima kumsikiliza Zari kaongea ni, si ndio hivyo? Sasa hicho kitu ndio watu wanaamini kwamba hivi kaletwa Kalima Story sasa naamini kwamba kaletwa ili aboost vitu vya Mondi.
Okay.
Yaani Diamond anamtumia ili sawa, Zari amekuja na Zari akija ni atapata vihela.
Okay.
Atatoa hela, atakuwa anatumia hela, lakini atapata hela kwa kupitia yeye. Umeona? Kwa hiyo inaweza kuwa ni neno kidogo ambalo lina mashiko lakini sio na nguvu.
Huyu hapa anasema kwamba ulitamani awe Hamisa, tatizo nyota na ukoo umejaa. Kwani Diamond pia si humtumia Hamisa? Hapo huwa hamuoni. Anasema kwamba kuwa Hamisa anatumiwa. Tulieni dawa ziwaingie. Ndio kwanza dai, ndo kwanza day 2, kwamba ilikuwa ni jana sasa, au sio?
Jana.
Ndo kwanza day 2, mbona mtakoma?
Mtakubali.
Kwamba hapo watu wanatamani eti Kalima Story anatamani angekuwa Kwa ni Hamisa Mobetto.
Angekuwa ni Hamisa. Lakini Hamisa yuko hapa Bongo, yuko hapa Tanzania. Kuna mtu mmoja jana akaandika ujumbe analalamika sana. Anamwambia, anamshauri Hamisa. Anamwambia wewe huoni uko hapa Tanzania, Mtoto hajawahi kupelekwa hata kuonyeshwa asset za baba. Mtoto hapo bado wewe unajiendelea kuwa karibu na yeye na jamaa. Jiweke mbali, tafuta mwanaume mwingine ambaye atakupa furaha zaidi. Nyie mnajua walikutana wapi? Unamjua akamweka Mondi ana nafasi gani moyoni kwa Hamisa? Kwa sisi mashabiki tusivuke mipaka.
Kwa sasa kwamba huyo mama tatizo zero brain anafanya hivyo awaumiza ma ex wa Diamond. Hajui Diamond anatumia kwamba anamtumia guy.
Anamtumia apate pesa. Kwamba yeye anafurahia kwa sababu mimi hakuna mwanamke yeyote.
Sasa hata kama akimtumia akapata pesa, bado ni vitu ambavyo watoto wake watakuja wapate faida.
Wanafaidia kupitia vile vitu. Kwa maana watu
Kwa sababu hata kama akiondoka mwisho wa siku anakuja kumwomba Diamond, naomba ni top up. Kwani kipindi Diamond ame top up kwenye ile gari, Zari kwa amemfanyia kazi gani?
Kawaida. Hakuna kitu chochote zaidi ya kumzalia.
Kwa hiyo kuna vitu vingine lazima ujifikirie kwamba hata Diamond anatumaga pesa nyingi sana kule Maka.
Zaidi ya kumzalia. Okay?
Kuta nauli ya kuja.
Yaani zote hivyo sio kukuta. Gharama zote za ndege zile kufika Bongo, msika ni Mondi. Mimi na I'm sure asilimia 99.9999. Yaani zile gharama zote za kuja Bongo kwamba jilipia nauli zali. Kwamba sisi ambao tunaenda tutasimama hivi. Jilipie.
Labda tu iwe ni mapenzi kwamba bwana acha tu nitakuja.
Acha tu naweza ku afford mimi mwenyewe. Au labda Mondi alikuwa alituma hela ya nauli na ni siti za kawaida, Zari akabidi akaongezea, wakakaa business class, yani zile za watu wenye pesa.
Tumesita za kawaida.
Inawezekana ndugu yangu, si ni pipa ni pipa tu. Mtafika popote mkae. Kwa hata kama pipa lina kunguni, pandeni tu popote, kaeni siti yoyote.
Hata kama pipa lina majivu.
Lakini Zari akasema hapana. Nikionekana mimi nimekaa siti za kawaida watu watasema, wataniongea. Acha niongezee na mimi kiasi cha pesa nitue Bongo. Watu business class, watu wako pale mbele, watoto kila mtu siti yake.
Business class.
Pesa ipo.
Kwa sasa kwamba si mzazi mwenzie, kwani kuna ubaya gani? Na nyota ya Zari ni nzuri, maana unaweza kufanya hivyo kwa mwingine ikabuma. Kama na nyota mbovu.
Kama unaweza kufanya hivyo bado michongo ikafeli, yani kama ni Pepsi ndo kwanza hata yani hata kununua watu wanaachia.
Kwa mwingine ikabuma.
Hamna bana.
Ila Zari kweli kuhusiana na nyota tu ya kutrendisha vitu.
Ni hatari.
Ni hatari sana.
Ni kwa sababu tu yani ana fan base kubwa na yeye pia. Ndio maana anafuatiliwa mno, anafuatiliwa kumkafika kwa Mondi imekuwa. Yaani tukasema hii endapo Diamond angeendelea kukaa na Zari, ingekuwa ni couple moja kubwa, ingekuwa ni couple bora East Africa inayofuatiliwa sana. Umeona? Kwa sababu kama hadi BBC wanaandika mara mambo mengi, kwa maana yake ilikuwa ni couple mpaka sio ingekuwa wote. Ingekuwa inafuatiliwa sana. Yaani Diamond na Zari wamefanya kitu fulani na wangepiga kipunga sana. Sema tu ndio hivyo, wangepiga pesa kupitia couple yao, lakini sababu mimi naifikiria hivyo, wangepiga pesa sana.
Hiyo akili unayo wewe. Ila wao hawana hiyo akili.
Wangeanzisha Diamond Zari brand, bonge la brand, afu kunauza manguo nje ya nchi. Bonge apiga mapesa sana. Lakini ndio hivyo, mimi na akili zangu, mke wangu nitamwambia hivyo, na wewe utakuwa jitahidi uwe star, mimi maana sio inakuwa star. Nitakuwa unajitahidi kidogo watu wakufahamu.
Kuna huyo hapo mwingine anasema kwamba yani kila nikimwangalia Zari kama anajizalilisha tu kwa Diamond. Zile jeuri na madongo ya Insta live. Oh, na kujioa na pete akavaa na akina Kothe mashahidi na kuweka kwamba kuweka hadharani anapigwa denda mara sijui anashikwa shikwa da, alafu leo hiyo kwa Diamond watu hawakosi
Kwa unajua trending sana mambo ya pete, kavishwa na pete kafanyeje. Sasa mambo duniani kuna mambo hatari sana.
sana.
Inabidi sometimes kuyaacha tu yaende.
Weka komenti yako hapo chini, sisi tutapita nao na tukutane tena baadaye kwa taarifa nyingi zaidi. Chao.